Nataka nikutie moyo, naomba jiamini kabisa, Mungu analo jambo zuri kwa ajili yako. Naomba utambue Mungu anaitambua hali yako. Naomba uelewe Mungu anajua unalolihitaji. Naomba ujue Mungu anajua kiu ya moyo wako. Naomba utambue Mungu anajua kile ambacho ni makusudio ya moyo wako. Kama vile alivyosema kupitia Ayubu, anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika. Amen. Utakusudia neno nalo litafanikiwa. Sijajua umekusudia nini leo. Sijajua unayo makusudi gani. Mungu anasema na mimi, Mungu anasema na wewe, yanawezekana. Bila kujali ukubwa, bila kujali gharama, bila kujali namna gani inatakiwa ili ufikie hatima ya ndoto yako. Amen. Sasa kuna jambo dogo nitaka tulitafakari, lakini nimeliona ni pana kwa watu wengi. Kuikabili hali ya kuchoka rohoni, kuikabili hali ya kuchoka ndani, hali ya kuchoka, kuchoka. Na kila mmoja anajua hali ya kuchoka. Kuikabili hali ya kuchoka rohoni. Ufanye nini unapojikuta huna amani na huduma na unaona kama unajisukuma tu? Sawa? Yaani unaona kama unajisukuma, yaani kama unatembea kwenye maji mengi. No, yaani kama unafanya ili mradi tu. No, ufanyeje? Hicho ndicho nataka ukiangalie. Iwe ni kazini, unaenda kwa kujisukuma tu. Yaani hujisikii vizuri. Unasema tu naenda iweje? Sina namna. Amen. Ufanyeje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa na unahisi huna amani katika utumishi na kumuona kama vile Mungu yuko mbali sana na wewe. Yaani wewe ndo unajihisi huna amani, lakini tena unaona Mungu yuko mbali sana na wewe. Yaani unaona kama Mungu amekuacha. Unaona yani Mungu yuko maili nyingi sana na wewe. Na unaona haiwezekani tena wewe kumfikia huyo Mungu hapo alipo. Maana hii ndo hali iliyo ndani ya watu wengi. Wana hali ya kuchoka ndani. Wamezimia. Watu wengi wamezimia. Watu wengi hawasikii faraja tena kumtumikia Mungu. Hawasikii hali ya furaha tena. Hawasikii hali ya kuchangamka. Hawasikii hali ya kuinuka. Hawasikii hali ya kuhuishwa. Hawaoni raha, hawaoni tumaini, hawaoni amani, hawaoni tena ile hamasa. Amen. Hiyo ni hali ya kuchoka ndani. Ndio nataka hiyo tuiangalie kabla tujaenda kulisikia neno la Mungu. Sasa sikia, mwana wa Mungu, nisikilize asubuhi leo. Wewe unayeniangalia, Mungu anasema hivi: Mungu hakupimi kwa bidii ya utumishi unaomtumikia. Mungu hakupimi kwa bidii ya utumishi unaomtumikia, bali anakupokea kwa mahusiano. Mungu anakupokea kwa mahusiano. Jenga mahusiano na Mungu zaidi. Kwa nini ujenge mahusiano na Mungu zaidi? Kwa nini? Yeye anataka uwe na amani na kila unalolifanya. Mungu hakupimi kwa bidii ya utumishi unaomtumikia, bali anakupokea kwa mahusiano. Jenga mahusiano na Mungu zaidi. Yeye anataka uwe na amani na kila unalolifanya. Utathibitisha ukweli wa maneno hayo kwenye Mathayo 11 mstari wa 28. Amen. Hebu tutafakari hapo, tukimbie haraka kidogo. Nina vipengele kadhaa kama 6 hivi ambavyo nimevigawa sehemu mbili.
Mathayo 11:28. Mathayo 11:28. Yes.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Neno la Mungu linasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuikabili hali ya kuchoka rohoni, kuikabili hali ya kukata tamaa rohoni, kuikabili hali ya uchovu rohoni. Sasa nimesema Mungu hakupimi kwa unachomtumikia, bali Mungu anakupokea kwa mahusiano. Sasa hapa Mungu anasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo. Hajasema njoni kwangu wenye kunitumikia. Naongelea kuikabili hali ya kuchoka, ndio ninayoiongelea. Kuna watu wamepoteza appetite ya ibada. Kuna watu wamepoteza shauku ya maombi. Kuna watu wamepoteza hamu ya ibada. Kuna watu wamepoteza hamu ya kuomba. Kuna watu wamepoteza hali ya kuabudu. Kuna watu wamepoteza hali ya kumtumikia Mungu. Kuna watu wamepoteza, yani ni kama vile unaona kuna kitu hakiko sawa sawa. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakwambia ninayo furaha kwa sababu nina uhakika na ujumbe huu. Amen. Yes, kwa sababu kwanza umenihudumia mwenyewe. Yaani umenijenga. Amen. Yaani umenipa, yani najisikia raha, najisikia vizuri zaidi ya vibaya. Amen. Kwa sababu kulikuwa kuna hali ya kudumaa, kulikuwa kuna hali ya kudidimia na kudidimizwa, kulikuwa kuna hali ya kushindiliwa, kulikuwa kuna hali ya kukandamizwa, kulikuwa kuna hali ya kushushwa, kulikuwa kuna hali ya kushindiliwa, na unajiona kabisa kuna hali inakudidimiza. Amen. Yani unaona, yani unafeel ndani ya roho yako, unasikia ndani ya nafsi yako, no, kuna hali ya kudidimia, nazama kwenye tope, nazama kwenye hali fulani, natumbukia kwenye shimo, natumbukia kwenye hali fulani mbaya, nazama kwenye kitu fulani kibovu, nazama, nataka kupotea. Amen. Mungu anasema kuikabili hali ya kuchoka rohoni. Sasa Mathayo 11:28, Mungu anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa. Aha, kumbe Yesu, kumbe Mungu, kumbe Roho Mtakatifu anajua ndani ya mioyo kuna hali ya kusumbuka. Anajua kuna hali ya kuchoka. Kuna vitu vimechosha watu. Kuna mambo yamechosha watu. Wengine biashara zimewachosha, wengine ndoa zimewachosha, wengine kazi zimewachosha, wengine familia zimewachosha, wengine watoto wao wamewachosha, wengine wachungaji wao wamewachosha, wengine manabii zao wamewachosha, wengine mautaratibu ya maibada yamewachosha, wengine masadaka manini yamewachosha. Watu wamechoka, hawasikii kuinuka tena. Sasa mwenye watu anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na hiyo hali. Anaitambua mchungaji ataitoa hali ya kuchoka, ila mwenye wewe atakutua hiyo hali, mwenye wewe ataiondoa hiyo hali nzito, mwenye wewe ataibeba hiyo hali mbaya, mwenye wewe atakunyang'anya huo mzigo, mwenye wewe atakuondolea hali ya kukata tamaa, mwenye wewe atakuondolea hali ya kuchoka, mwenye wewe atakuondolea hali ya kuburuza miguu, mwenye wewe ataiondoa hali ya kujikokota, ataileta hali nyepesi. Ndiyo maana nasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka. Yaani unalemewa halafu unasumbuka na mzigo ambao unatakiwa ufikishe mahali, unaona, na mzigo wenyewe unakusumbua. Hiyo hali Mungu anaijua. Hiyo hali Mungu wako anaijua. Na amekuja kimkakati leo. Amekuja maalum. Amekuona.
Ametuona. Sijui ni magonjwa, sijui ni vitisho, sijui ni kodi za nyumba, sijui ni biashara, sijui ni mahusiano, sijui ni watoto, sijui ni nini. Anajua, anajua, anajua. Anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Huo ndo mkakati. Anataka kupumzisha leo, anataka kuondolea hali ya uzito, alete hali ya wepesi, ailete hali ya tai, ailete hali ya wepesi, urahisi. Yaani unasikia raha kwenda nyumbani mwa Bwana. Mwimbaji mmoja, ni mwimbaji mwandishi wa Zaburi, aliandika akasema hivi, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Na sisi tukalitungia maneno tukalileta kwenye melody, kwenye wimbo, tukasema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Lakini leo watu hawana furaha kwenda nyumbani mwa Bwana. Mwandishi wa hiyo Zaburi anasema na alifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Alikuwa amekaa zaidi ya miaka 14 hajaingia nyumbani mwa Bwana. Alikata tamaa, alikuwa amevunjika moyo. Jamani, tusidanganyane. Kuna mahali unafika katika maisha unaona kama kila kitu kimekukataa, na hapo ndipo unawahitaji watu wenye roho hii ya Mungu waje wakutie moyo. Wakikosekana hao, unazama, mtu anapotea. Unamkuta tu mtu yuko kichakani, mtu anaanza kuhangaika na maenergy, kumbe ndo anaanza safari ya kwenda kunywa bia hivyo, ndio kashaanza. Anaanza na maenergy, yani anazunguka mtaa, yani ana round sasa, anaanza kwenda mara energy ya aina hii, mara energy ya namna hii, mara energy ya namna hii, baadaye kisungula ndiye kinavuruga network. Alafu mtu akili na rusi. Vipi huyu? Jamani, huyu siku hizi anakunywa. Lakini tutaanza kumsonga kuanzia kile tunaona. Lakini kumbe huyu alianza kupambana na hali ngumu ndani. Amen. Yeah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui najisikiaje. Sijui wewe, lakini mimi najisikia kitu cha ajabu sana.